Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Isa Yusuf Ahmad Musa Mtioli. Cheo changu kwa upande wa dini ni shekhe hapa Mtwara mjini, lakini pia ni mwalimu la pia ni imamu mkuu wa huu msikiti Masjid al-Asfiya. Kuna kadhia ambayo ipo ambayo inaonekana katika mitandao, taarifa tumezipata kuonyesha kwamba kuna mwalimu wa madarasa amefanya tukio baya sana la kuwalawiti watoto. Jambo hili ni jambo linalosikitisha na mimi nalilani vikali kuungana na mashekhe wengine na viongozi wengine na wadau mbalimbali katika tukio kama hili ambalo kwamba limefanyika. Ni tukio baya sana, isipokuwa mimi natumia fursa hii kuwasihi wanajamii kwamba Uislamu ni dini ambayo imekamilika na ina kitabu kitukufu Qur'an na ina Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume wengine waliotangulia, lakini wakati tuliokuwa nao kiongozi wetu wa mwisho katika minabii ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vitendo hivi vichafu vimekatazwa na vimekemewa vikali sana kwenye Qur'ani kwa sababu ni vitendo viovu, vitendo vibaya. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akatoa hukumu kwa mtu ambaye anayefanya vitendo kama hivi vya ulawiti, lakini pia vitendo vya jinsia moja, kwa maana kwamba watu wakaoana au wanawake wakasagana, mke na mke wakasagana. Hivi ni vitendo vichafu na ni vitendo vinavyoharibu dunia, ni vitendo ambavyo vinaweza vikaleta laana katika maeneo yetu yote, tukawa sisi tunaishi bila usalama kwa sababu ya vitendo vichafu vya namna hii. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo kila mtu anatakiwa avikemee bila kuangalia yeye ni nani na yeye yuko katika dini gani. Lakini pia napenda kutoa tambihi na kumbusha na zindua. Kuna baadhi ya watu huwa wana tabia ya kujifanyisha kwamba wao ni walimu wa Qur'ani, ni viongozi katika dini, kwa sababu wamekosa nidhamu ya dini yao, wameacha yaliyokuwepo kwenye vitabu wakaishi wanavyotaka wao. Huwa wanawaaminisha watu kwamba sisi ni walimu mathalan wa Qur'ani. Anaweza kakaa ndani ya siku kadhaa na wewe ukamwamini na ukampelekea vijana wako, lakini ni mtu mbaya. Leo yeye lengo lake ni kuhakikisha anauchafua Uislamu, hata kama ukamwona na swali, aidha kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo na kwa sababu hana malezi ya kweli ya kidini, amekosa malezi, basi anaweza akachukua pesa kutoka kwa watu ili mradi aweze kuharibu jamii. Kwa hiyo sio kila mtu anakuja mtaani anasema mimi nafungua madrasa, madrasa hii inafundisha masomo ya dini ya Kiislamu, mkamkubali tu. Hapana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdul Hafidh Kasim Kilindi, kwa cheo ni shekhe wa kata ya Magomeni Mtwara mjini, lakini pia ni katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Mtwara. Tukio ambalo limetokea masiku kadhaa yaliyopita, ametoa taarifa ya kwamba kuna ustadhi wa madrasa ambaye amewafanyia vitendo visivyokuwa vya kiungwana, kwa maana ya kuwalawiti watoto takribani watoto 15 takribani. Sasa sisi kama Waislamu, kwanza hili tunalikemea kwa nguvu zote. Hatuwezi kuwa na watu ambao wanafanya vitendo kama hivi. Dini yetu hairuhusu hilo, sio tu kwa mtoto wa mwenzako, hata kwa mtoto wako au mtoto mwingine yoyote. Dini yetu hairuhusu, na tunatakiwa tulaani, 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 hata kama alokafanya au alofanya ni mtu ambaye sisi kwetu tunamwamini na tulikuwa tunamkubali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Alikuja mtu akamuuliza, hivi wewe Mtume, tuambie hiyo hukumu ambayo unaileta ya kukata mkono mwizi akiiba unamkata mkono, hivi tuambie, kama labda akiiba mtoto wako utafanya hukumu hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata kama angeiba Fatuma ambaye ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ningekata mkono wake. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tulaani, kwa sababu hili jambo si zuri. Qur'ani yenyewe imelielezea vizuri sana katika kulikemea. Tunakuta siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahadithiwa kwamba kuna watu wa Nabiyullahi Lut alaihi salam waliangamizwa kwa ajili ya vitendo hivi hivi vya ulawiti na mambo mengine. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunalikemea kwanza hili na hatulioni kwamba ni zuri, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu haitaki. Wale watu wa Nabiyullahi Lut alayhi salam wanasemekana kwamba waligeuzwa kijiji chao kile chini kukawa juu na juu kukawa chini. Kwa maana kama mtu amesimama sasa unamfunika kichwa chini, miguu juu, wakafunikizwa vile. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi hatutakiwi kuwashabikia, hatutakiwi kuona kwamba eti yanakuja kwa usasa wetu tunaosema kwamba ni usasa. Kwa kweli hili jambo ni baya, hata kama angelifanya nani.